Dira ya shughuli yetu hii ni kujenga kizazi cha vijana wa Kiislamu chenye maarifa sahihi ya dini, chemchemi ya fikra pana za Kiislamu na uwezo wa kuongoza jamii kwa misingi ya Qur'ani na Sunna. Lakini dhima yake ni kutoa elimu ya Kiislamu yenye ubora wa vijana kupitia mafunzo maalum ya misingi ya elimu ya Kiislamu, Islamic Studies, yatakayochangia kuimarisha imani, maarifa na fikra sahihi za Kiislamu katika jamii. Programu hii imeweka moto wake, imekuja na moto. Moto wetu unasema kuwasha taa ya elimu, kuimarisha imani na kuwawezesha vijana. Nasemaje moto? Kuwasha taa ya elimu, kuimarisha imani na kuwawezesha vijana. Tusiwe tunapenda sana lawama kwa tupia vijana, bali sisi tutimize wajibu wetu kama wazazi, kama walezi, kama jamii, kuhakikisha tunakilinda kizazi chetu kiepukane na njia zilizokuwa sizo. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu, mziokoe na nini? Moto. Hii program tutatoa kadi ambazo atatakiwa kila mtu achangie shilingi 20,000 ili tukamilishe ile dhifa ya mchana pamoja na mambo mengine ambayo yatahusiana na hii program ili iweze kwenda kwa ufanisi zaidi. Program hii sasa imeshirikisha jumuiya, baadhi ya jumuiya za Kiislamu ikiwemo JUMAZA, Jumuiya ya Maimamu Zanzibar pamoja na UKWM, na vile vile taasisi za kiserikali ikiwemo Wakfu na Mali ya Amana pamoja na Wizara ya Elimu, lakini pia na taasisi mama ambayo inashughulikia taasisi zote za kidini, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Sisi kama jumuiya ya maimamu tuliunga mkono na tukakubali kuwapa mashirikiano ya kila hali kwa hali na mali, na tulijua kwa nini tunawapa mashirikiano. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba jamii, watoto wetu wanafika katika maadili mema. Tukiona sasa hivi jamii imeangamia, imepotea, imepoteza mwelekeo, tukisema kwamba jambo hili lisimamiwe na mtu mmoja au lisimamiwe na taasisi moja, bado kutakuwa kuna upungufu wa majukumu kutendeka. Kwa hivyo kila tutakapokuwa wengi na kila tunapokuwa na umoja, maana yake ni kwamba lile jambo linafanikiwa kwa vile matarajio yanavyotakiwa.